Tunaingia moja kwa moja katika neno letu la siku ya leo. Verset clé yetu ni Psaume chapitre 44 verset 12. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wauza watu wako bila kupata mali, wala hukupata faida kwa thamani yao. Amen. Shangilia makofi na vigelegele. Tunashukuru Mungu ambaye ametupatia opportunity ya kukua hapa jioni ya leo. Kila mama alikuya ajichapie tu makofi makubwa kwa ajili ya Yesu. Pia ninasitakosa kushukuru wa invité yetu. Mama anatoka Kuzayo, Frère Augustin, tunasema merci beaucoup na Mungu apate kubariki. Na pia mimi nashukuru invité wetu wa pili ni ndugu yangu David. Kuitika kukua hapa ni privilege ya kabambi. Tunasema merci beaucoup kwa presence yako. Tuchapie ba invité yetu makofi makubwa na vigelegele. Nani mwenye anafurahi kwa presence yako hapa jioni ya leo? Mnaweza penda siku nyingine wakuye? Okay, basha sikia. Pia sitakosa kushukuru bazazi yangu wenye walisema leo tutaacha kila kitu tukie tu muibada tusikie nini tutafundisha. Ndio maana leo ukiona Mungu afundisha na makarizmu usidhani aseme ni kawaida yangu, ni juu wazazi biko pamoja na shie. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasema merci beaucoup papa na mama kwa kukuya tusikiliza siku ya leo. Merci beaucoup. Tunaweza wachapia makofi makubwa na vigelegele. Ya, somo yetu inasema aje unaweza kugundua kijana wala msichana wa samani. Unajua hii somo ni somo mzuri basi kila mwenye aliona affiche alisema tunataka na mafundisho tuipate. Bamwa biko Kongo, wengine Kampala, wengine na Kigali. Tukasema njia moja ya mafundisho kuwafikia leo, mafundisho yetu tutayaregistre, mtaifuata kwa YouTube. Ndio maana mnaona leo makamera ziko mpaski ba mingi walisema wanataka nao wasikie kwa hii mafundisho kupitia nitaongea leo. Kama unaweza jua garçon wala fille wa samani. Najua katika dunia hii tunaishi ni dunia yenye kila mtu anataka kuwa samani. Kila mtu anataka usamani wake uongezeke. Na tule juu mimi nasema kama hautakuwa samani paske unajipodoaka sana. Na pia hautakuwa samani paske uko na mandevu ya kabambi na unavala kila siku mango za mpya. Haiko njo usamani. Usamani wako hauko ku vile vyenye unavalaka wala ngisi unapendaka ukue katika muonekano wako. Lakini usamani wako ni ubora au umuhimu wa mtu. Ni ubora wala umuhimu wa kitu kilicho ndani ya mtu kwa ajili ya wengine. Salimia voisin yako mwambie nini yenye iko ndani yako yenye wengine wanasaidiwana. Ni ndio thamani ya mtu. Thamani ya mtu unashi wote tuko hapa. Mais chose grave tukisabia ku generation zenye ziko mbele. Bamoya wetu hapa hawatakuwa ngisi biko leo. Kuko tu ule mtu mwenye ukiingia kwa mtandao uje ndio unapendaka ufuate. Ule mtu wa realite haiko juu aseme iko na renommée ya kabambi. Lakini juu ndani yake kuko usamani unatakaka kila siku ukue. Katikati ya vitu wenye tunaendaka ona hata kwa internet. Njoo nasikia kila mtu anasema mimi napenda nikuwe sawa. Kukua sawa ule haiko problem. Mais ujue huko napenda ukuwe sawa ule paske ule kuna ubora na umuhimu ndani yake yenye inafanya uko unamfuata kila siku. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo itakuwa sasa ni conseil niko nakupatia. Ndatushe kidogo juu ya wagarso na kidogo juu ya wafii. Parce que kila mtu hapa anataka kuwa na usamani. Njoo utakutana tuko mjeunesse, lakini angalia unaweza kuwa unaongea na wenzako. Mtu mwana kuya tu anasalimia wenzako wote bien, mimi anakupatia chance. Est-ce que jua ni kusalimia sawa wale wengine? Wenda aliona kama muhuyu hamuna kitu. Ndio nakutana anaweza kusalimia anakupatia tu chance wala nakugonga tu. Mekuko ule mtu mwenye Cheza. Hata ukimwona munjia unapita pembeni. Haiko aseme juu ule mtu ni mkuu wako wewe kumiaka, lakini juu ndani yake kuko usamani fulani yenye ukiona unasema siwezi fanya hivi mbele ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ese pourquoi kama kwa kitu tunaweza tafuta ni ile usamani ndani yetu. Na surtout jeunesse ya 2000 huko nakutana tuko wa jeune wenye tuko tunarefuka kila siku na kunenepa, lakini usamani ni kidogo ndani yetu. Njoo unakutana kila siku tuko tunakuwa, lakini miongoni mwetu ni wachache ndio biko na ile samani yenye tunaweza tafuta mwa hii dunia yenye tuko ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Na utaelewa hivi, Mungu yeye peke kuanzia agano la kale juu atumikishe mtu, hakukuwa anakamataka tu kila mtu. Tuache kusema seme Mungu anakamataka mama tope tu bongo yako. Mungu kitu kia kwanza anaangalia hata ndani ya mtu. Et c'est pourquoi ça alifika mnyumba hapo David, mulikuwa wa généraux, mulikuwa wa combattant, mais hawakuwa na samani. Juu ya nini? Parce que walienda 40 jours bana watukanaka, mais hakuna siku walisimamaka kisha tunaweza piga Goliath. Mais David juu alikuwa na usamani, Mungu akaona huyu acha nimchakule. Juu na siku Goliath atasimama tukane Israeli, kwenye wengine walishindwa, huyu ataweza. Et c'est pourquoi prière yangu, kwenye baba yako na mamako walishindwa, wewe uweze katika jina la Yesu. Jina la Bwana libariki. Njoo watu wote wanashangaa tu, huyu ni nani? Sikia nikwambie, haikuwa sema David alikuwa n'importe qui hapana. Njoo maana siku alienda ambia Sauli, aseme mule mpori niliua dubu na nikaua simba. Unajua kitu gani? Sauli kia kwanza alishangaa parce que mkariere yake yote alikuwa hayaua dubu na hayaua simba. Mimi akajiuliza nani mwenyewe anaweza ua dubu na anaweza ua simba? Unajua mbible mtu wa kwanza kuua simba alikuwa Samson. Mais David anakuya haue tu simba, anaua na dubu. Acha nikwambie hivi, David hakukuwa n'importe qui. C'est pourquoi hauwezi prêcher Bible bila kusema majina za watu wa moya. Mtu wa kwanza ni Moise. Ukiprêcher Bible hauwezi anza kumwanzo mpaka kumwisho na useme Musa. Probleme haiko aseme juu haiko wa samani. Mais probleme ni juu ni watu ya samani sana. Ambia mwenzako tafuta na wewe pia usamani. Salimia mwenzako mwambie tafuta usamani. Jina la Bwana libarikiwe. Angalau mko pembeni yako mwambie unakuwa na samani wala wanakudharau tu. Unako watu tu wenye biko humu hata kivala haya hatuwezi mheshimia. Hata na ambia mwenzako kuko mtu tu mwenye hata kivala hatuwezi mheshimia. Njoo unakiona tu njia kinaweza pita tu. Mesho tu tunanyosana tunasema mama angalie hiki kijumba. Lakini prayer yangu Mungu akugeuze kuwa samani katika jina la Yesu. Mtu wa pili ni David. David hawezi prêcher bila kumsema. Hapana. Lakini mtu wa mwisho mwenye shibo wote tunapreshaka ni Jésus. Jésus habamuite Jésus parce que ndio Jésus angetoka mbinguni na ile mafavori zake na ngisi alikuwa na ile manuel, mais kama angefanya action fulani hatungeweza muabudu. Na kama angekufaka tu akufe kisha sifufuki hatungemweza muabudu. Mais juu ndani yake kulikuwa usamani yenye ilisaidia wengine wote. Mungu akufanye kuwa mtu wa samani katika hii dunia mjina la Yesu. Acha sasa nianze somo yangu na kuintroduire na kudeveloper plutôt. Unajua kama unaweza jua garçon ama fille wa samani. Ndakuwa na changa na kamata garçon na mimi nakamata fille. Kitu kia kwanza, garçon wa samani utamdécouvrir aye. Garçon wa samani, kitu kia kwanza hakimbie nyuma ya jipe. Salimia mwenzako mwambie hakimbie nyuma ya jipe. Mbona hatusalimiani? Mwambie akimbie nyuma ya jipe. Unajua usamani ya mwanaume haikujua na draga, mejua hakimbie nyuma ya jipe. Kuko tu watu wanawezi kuheshimia. Juu anakutana ke kazi yako wewe garçon. Unaweza kuwa unafanya kazi ya Mungu, tunakuona tunakuogopa. Mais wewe na mwanamke yote hauoneshi pepo na mtu. Ese pourquoi mwalimu akaniambia hivi, aseme premier regard haikuweza, mais deuxième regard njoo zambi. Kumbe unaweza kuwa sasa Paulo anasema baba, wakati nilikuwa napanga kutenda mema, mabaya ikajitanguliza. Sikukuwa napanga kuona angu tai fulani, me niko tu naenda mbele inajitokeza. Zambi ni saa inapita kisha tena mimi nageuka. Asa mwanaume wa samani, kitu kia kwanza hakimbi yake nyuma ya jipe wala nyuma ya mwanamke. Njoo utakutana mweglize bajeni njoo wa kwanza benye wanakimbia nyuma ya jipe. Haezi ona hata kafika na pita mkanisa tu kukia wa mpya tu Anaanza sikiliza, una anakuwa mpya. Juu ashamaliza wote mkanisa, iko na ngwasa wa mpya. Jina la Bwana libariki. Kama nikala pembeni ya garçon mwambie naosha maliza wote mkanisa. Jina la Bwana libariki. Muulize naosha maliza wote mwa kanisa. Njoo unakutana unaambia c'est frère, mbona upende umasimu ubatili? Haiko ubatili, ashamaliza wote. Sasa iko nakosa mpya. Sasa una mpya anasema juu fulani asimutangulie. Acha mimi nimkamate. Mesamani yako haiko tu na vala mzuri frère. Mesamani yako iko jua ukimbie nyuma ya jipu. Siku tu utaacha kukimbia nyuma wanamke batakurespekta. Jina la Bwana libariki. Kuko saa yenyewe kufata Paulo anasema seme vyote ni vya mzuri kwetu, mmoja vitufai. Haiko kila afya mzuri njoo mzuri njoo maana kwangu. Unaweza kuwa mzuri, mimi kuwa mzuri kwa matako wako, au kuwa mzuri kwako. Jina la Bwana libariki. Njoo nakutana wote wa mzuri tushabamaliza. Kisha kule mbele tunaanza kuwa na jilamante. Njoo nakutana frère, sasa mimi niko na target kule generation ya chini. Problem haiko generation ya chini. Ushamaliza ya yule ya age yako. Njoo kuna ngwasa generation wapi ya chini. Kumbe kusudi watu wakuone kuwa samani. Salimia mkaka meko kumenda kumwambie punguza hata kufuata wanamke hii mwaka. Si msalimie mwambie apunguze, mwambie punguza kufuata wanamke hii mwaka. Unajua eglise leo ishakuwa sanganda. Juu ya nini? Bajene bashafanya systeme mwa mkanisa yenye opweke hata mpagana akijikuta mkanisa anasema mpaka pale siyapoteza tu ningali mwelele sheme nilitoka hapo. Akiingia mkanisa nakutana systeme ni hii ni moja. Sasa sitakawia pale. Mwanamke wa samani naye utamjua yeye. Kitu kia kwanza, mwanamke wa samani anakuwa mtu gani? Kia kwanza hakwake mwepesi kupatikana. Donc apatikane ovyo ovyo. Salimia fime kwa pembeni yako mwambie, kwa unajipoteza hata siku moja. Atukwambia ujipoteze mkanisa sio sikie mkanisa. Ah ah. Siseme ujipoteze sio sikie mkanisa. Me ujiulize fie mwenye iko na samani hapatie kila mtu muda yake. Njoo nakutana hata ateko na mtao. Me akikutana tu garçon. Amsa dada usinipa uko na mimi sina shida. Sasa unaweza msumbua naambia kaka. Nikulu nakia niongelesha lakini sasa niko busy. Sasa anaweza kuambia dada niko zini kuisha kwa ndio ni kaka mimi ndio uko hata niongelesha. Lakini saa hii niko na ya kufanya. Unajua usamani wako hauko aseme juu na vala bien mwa kanisa. Mekuko tu fie mwenyewe tunaogopa. Juu atupatie muda yake. Tunakuwa na muogopa. Kuko tu fie mwenye hatuwezi chezea. Juu na hata ukimwambia dada niko nakutafuta, atakwambia ima siku niko busy. Ona haiko hata busy. Jina la Bwana libariki. Kama nikala pembeni ya dada mwambie jikaze uko unajipoteza hata usio unapatia kila mtu muda yako. Wewe kila mtu anapata muda yako. Sasa unakuwa sasa mshaolewa. Gasonza kwa teko kwake anakwambia bwana niko nakuita saa hii nikuone kwangu. Mwalimu mchana kama ukue tunaachana. Uko na bidii ya kukosea hata mama wala baba kazi alikuwa anafanya mechi uende muone. Juu ya kujiongeza samani, mwambie saa hii uko na lazima, lakini saa hii na mimi niko busy. Jina la Bwana libariki. Utakuwa unaongeza usamani wako. Et c'est pourquoi kila fille mwenye akupatia kila mwanaume muda bali mheshimia. Me jaribu tu unapatia kila mtu muda. Haiko juu unaona mtu aseme ni wa mzuri niko nampatia muda hapana. Kuko mwingine dada, mwambie ndio uko unanitafuta, lakini saa hii sina wakati. Salimia Mungu mbele yako mwambie kwa na katala.
Kuna yakatala.
Utanikumbuka après masiku. Hauko obligé upatie kila mtu muda wako, hapana. Mimi unapatikana saa yote. Sasa unapatikana saa vitogondo mwa hivi ya Bukavu. Halikose pale. Jina la Bwana libariki. Sasa ajipoteze. Anaweza kuambia dada niko na lazima. Lakini create kitu kwa sababu kwa mimi nasema hivi. Haiko juu unaona mtu alinyo ndio sasa kwa alinyo ndio kuna kusemesha. Anaweza kuona alinyo mwambie ndio niliona alinyo lakini sina njoo muda. Tunakuwa na connection ya wifi kwetu na chatu simu wazi.
Jina la Bwana libariki. Hautanisikia leo. Msalimiana ambie mwenzako kuna hajipoteza. Si tu wadada. Me wewe angalia. Hauiambia mtu asiye sina muda. Et c'est pourquoi uko capable kupatia hata wa garçon saba rendez-vous kusiku. Na unabapanga. Unaambia mmoja tuonane 10h, mwingine 12h, mwingine 14h, mwingine 16h, mwingine 18h. Sasa unakuwa jiuliza, huyu dada hakuna vya kufanya. Et c'est pourquoi garçon hata kuheshimiaka juu hakuna siku ushamwambia kama ima siku niko busy. Mais siku tu utamwambia vile, anaanza kuwa na comprendre. Juu hayakuoa, hayakutosha kweli, lakini angalia, na haiko tu ile garçon, kila garçon mwanakuyako unampatia muda kisa nataka. Hata kuambia leo utashinda kwangu, unifulie asubuhi mpaka magharibi, unasema hakuna shida, mimi unipatie tu nini? Makuta. Jiulize kama unaweza kamata tu samani yako uuzishe ku 10,000 shele, na utakuta ile 10,000 shele ni ya mingi, huko tu wa 5,000 lo shinde kwangu. Njoo kuna kutana hapa Mbarara, unasikia sema kwa fio wenye wanaolewa watu wamo wanatoka. Che tunayaka hayo leo wako. Mekube anaolewaka 3 mois anatoka, kwa shaolewa 1 mois anatoka, huko ashaolewa 6 mois anatoka. Njoo unakutana huko mkanisa, hata ukilia mbele ya Mungu, Baba niko na besoin nife mariage. Mungu anasema wastahili, naweza patia wengine bote. Mimi siwezi hata sahau asije nikupatie wewe. Parce que muliste akashaolewa, ushaolewa 400 fois na ushamaliza vyako vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu cha pili, nirudie kwa garçon. Garçon wa zamani, kitu cha pili kenye azifanya, hakosei mwanamke respect. Ambia bakosei mwanamke adabu. Salimia Mungu pembeni yako mwambie hivi. Abakosei mwanamke adabu. Garçon wa zamani utamjua kitu cha pili, hakose yake mwanamke respect. Vous savez, siku moja nilishangalaka garçon mmoja panana na fille hayamuoa. Sio walikuwa wanaongea nini? Mimi nasikia tu après quelques minutes ngumi zishaanza mtu. Oh, utanuia leo humu. Sasa atakuia mule haya. Na sana kwa kweli watasema ulikia kufa kwa nini? Una tu kufia kwa watu. Jina la Bwana libarikiwe. Garçon wa valeur hakosei mwanamke respect. Na acha nikwambie, katika kukosea respect iko mwa ile nye garçon wa zamani hawezi kukosea respect ya kuona utupu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Parce que mwenyewe unapenda, unamheshimia. Mejua hakupendi, ndio maana hakuheshimia. Iko tayari kukuchezea sana taka, kukuzaraulisha sana taka, juu hana intérêt na wewe na hana bite na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Garçon wa valeur hakoseaki mwanamke respect. Et c'est pourquoi ukienda kwa watu washakoma, bali bafie wenye biko na hekima, biko na akili, batakwambia frère, habakosei mwanamke respect. Angalia mu Bible yote, hakuna nafasi kwenye mwanaume alinyangula mkono yake akakosea mwanamke respect, aseme abongo yako. Mais mu Bible wanaonesha hata mwenye alikuwa kahaba, mais siku alimleta mbele ya Yesu anataka mkosea respect. Yesu akasema mwenye afanya dhambi akuwa kwanza kupiga huyu mwanamke. Haikuwa sema jua bafa dhambi, mais ilikuwa ni mkadre ya kutetea ule fie basi mkosee respect pale. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mais jua yeye haukuwa samani, ndio maana unakosea mwanamke respect. Acha nikwambie, hata mu Bible angalia Davidi, bibi yake anamwambia mbaya. Mimi Davidi hakumdharaulisha. Akasema njoo uso na hiyo basi. Hakumwambia kitu. Mimi angalia, kitu wote tunakosea badada yetu respect. Katika wote nasema hivi. Angalia tu fie mwenye shewa garçon tunaanza kuwa unasikia garçon akwambia aseme niko na video ya dada fulani, unipublie, seme haiko makosa. Mais unamkosea respect. Jina la Bwana libariki. Salimia mwenzako mwambie kama uko na video wala foto ya dada fulani leo anza ivute. Juu ni kumkosea adabu. Ile haionyeshi usamani wako. Mais inaonyesha kama hauko mwanaume mwenye uko na valeur wala samani. Mais ukitaka upate samani, kwa mwanaume mwenye ukosea yake mwanamke respect. Kitu cha pili kwa mwanamke. Mwanamke mwenye ni wa samani anajuaka nini anataka na anakuwaka na bite mu maisha yake. Unajua mwai moma Njoo kofie mwenyewe ukiuliza nini anataka, anakuambia siwe mimi nataka. Ndio namuuliza dada, unapenda kufanya nini maisha? Sema no. Vyovyote vile tu yenye Mungu atasaidia. Mungu jua kwanza mwenyewe akupatiake vyovyote vile, mimi anakupatiaka vile wenyewe unalomba. Parce que Biblia inasema chochote kimtalomba kwa jina langu, c'est-à-dire kenye uliomba. Acha nikwambie hivi, ukikuwa fille mwenyewe unajua nini unataka na uko na but maisha, hakuna siku yenye utakosaka usamani. Mais problème yako ni nini? Hata tukiingia maombi hapa, tuseme tuombe, haukwaki tena na wewe unaambia Mungu, gisi pastor anatuambia kase garçon tu yoyote ule mwenye atakuya ndio mwenda penda. Hata kuwa na kichwa kabambi, hakuna shida Mungu, mais akuye tu. Kumbe problème ni nini? Usamani yako ni jua haujue nini unataka maisha na hauna but. Mais ukikutana na fille mwenye anajua nini anataka na iko na malengo maisha, hatembeza wengine wote. Ndio kitu cha kwanza, anajua nini mimi nataka na iko na malengo maisha. Mais kama hajue nini anataka, anatembea sa watu wengine wote. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka ujitofautishe sa wengine watu yote, jua nini unataka na ukuwe na malengo mu maisha. Chapia Bwana makofi makubwa na vigelegele. Mais problème c'est parce que haujui nini unataka na uko dada paka tu. Ndio maana uko dada mwenye unaweza jifunza kila kitu. Mekuwa najua nini mimi nataka maisha na nini sitaki na malengo yangu maisha ni nini. Lakini kama hautajua vile, utakuwa sawa wengine wadada wote. Na tukikuona hatutakuona safi mwenye na samani, mais tutakuona safi mwenye hana samani. Ese kwa katika kutojua nini unataka na kutokuwa na malengo maisha yako, ndio maana unapendana na kila mtu na kila mtu unaongea naye, kila garçon yote ule unaongea naye, juu hauna but maisha na ujue nini unataka. Kwanza tu ano, mimi napenda waimbaji, bagarçon waimbaji, bagarçon wanobiriaka, bagarçon ba drumer, donc wewe uko fasi yote. Mais hata Mungu alikuwa na malengo na alikuwa anajua nini anataka. C'est pourquoi dada mwenye kwako, jua nini unataka na uko na malengo na uko na but mu maisha yako. Salimia dada mwenye pembeni yako, mwambie jua nini unataka na uko na malengo maisha. Lakini kama hujui nini unataka na uko dada, kitu cha kwanza utapoteza thamani yako yote. Acha nikwambie kitu kimoja. Ukijua nini unataka na ukikuwa na malengo maisha yako, kila garçon mwenye atakia kwako anakuheshimia. Acha nikwambie, kuko tu garçon mwenye atakia kwako haezi anza kuwa na wewe na akuuliza unakuwa na malengo gani mu maisha. Njoo unakutana kuko nenda mtakwambia sema mimi napenda nikuwe mmoja na umoja umfanana yake. Vitu vya takwambia unamuona unasema hapana, ila mfanane hata. Asa fille wa valeur anakuwaka na malengo na anajuaka nini anataka. Mais kwa kutokujua nini unataka, ndio maana unafahamu unafanyaka. Jaribu tu kusalimia fille pembeni yako, muulize unakunywa soda gani? Salimia muulize, atakwambia soda mbili kulimoja. Lakini katika maisha jua nini unataka na nini hautaki. Hasa kitu cha tatu kwa garçon, garçon mweko na valeur ama mweko na samani, anakuwaka mwanaume mwenye iko na uaminifu ndani yake. Jina la Bwana libariki. Jina la Bwana libariki. Unai yote tu mnawase no, mimi nishakuwa dégoûté na wanaume. Ni juu kutana na yuko mwaminifu. Ndio nasikia sote kwa tunasema sema no, sijisikia yangu juu wanaume wote ni babaya. Ai wote kwa babaya. Mimi ulikutana ndio mwenye haiko mwaminifu. Mimi ungekutana mwiko mwaminifu ungesema ni babaya. Ndio maana mwandishi mmoja alisemaka hivi. Aseme mwenye analumiaka haiko mwenye anapendewa, mimi mwenye anapenda. Uliachana na nani mwenzako? Nguko tu mama anaacha mwenzake. Ye anana partia mwenzake. Sasa ule baba aliacha ndio ananungunika. Kama kuko watu wabaya mwa hii dunia, bagarçon. Tuko babaya. Ule mlikuwa naye ndio mubaya. Ayambia Ule mulikuwa naye njoo mubaya, hapana wewe uko unaona. Juu ya nini? Wakati uko garçon mwenyewe hauko mwaminifu, utakuwa unafanya kila kitu na uhangaiki. Unake c'est normal kufa kwangu hiki. Lakini wakati uko garçon mwenyewe uko mwaminifu, utakuwa unajua panga lenye uko unafanya. Mara mingi sana kwa hii generation yetu tuko ba mingi ba garçon ba mingi, lakini tunakosoa na kitu kimoja, uaminifu haiko ndani yetu. Salimia Mungu kumenda kumwambia jaribu mara hii mwaka kwa mwaminifu. Njoo nakutana hii mwaka, mwaka moya, mwaka inaishaka. Na wewe ushapendana hata na wafie presque wote mwa hii kanisa. Njoo nasikia tu wafie waka se ba garçon wa leo habakwake tena baaminifu. Haiko sawa kwake waaminifu. Mais kwenye uliangukiaka kichwa ndio akukwaka waaminifu. Kumbe hii mwaka tunaweza jikaza tukuwe waaminifu. Ukitaka kuwa mwanaume mwenye uko na thamani, jikaze sana kuwa mtu mwenye uko mwaminifu. Salimia mwenzako mwambie jikaze mwaka kuwa mwaminifu mara. Inakaa utakuwa mwaminifu. Ese pourquoi niseme hivi? Badada wa mingi leo huko nakutana biko nashikana tu muhali juu. Aliangukia tu mwaiko mwaminifu, anakuwa na tuhukumu shie wote. Miangu niko mwaminifu mimi nasema. Mais wewe peke tu unasema sisi tuko waaminifu ayetu. Njoo tupime kuona tuko waaminifu. Haleluya. Ese kwa kaka waaminifu mbafanye nini? She wote tuko waaminifu. Tena shi tuko waaminifu ni kwako ni kwa Mungu. Mais problème ni tu kwenye ulienda kwa mwaminifu. Mais ukitaka ukuwe mwanaume mko na valeur, kuwa mwaminifu. Et c'est pourquoi ba garçon ya mingi kwa kukosa uaminifu, ndio maana tu tunasikia tu ase unajua huyu garçon ashachezea bana mke humu sana. Problème unajua ni nini? Hakuwa garçon mwaminifu. Njoo uangalie promesse za pati za kupatia. Ukienda angalia yule mwingine nalo mpatia. Njoo nasikia yeye peke, wewe pale uko na imani kata kwa wako. Na kwa mwingine mwenye sasa mbia fulani, juu atani wako. Anamchezesha. Kumbe na fulani naye alimwambia tu kwambia. Mejua ujue na kwanza anasema no. Mie tu ndio unakutana ukishaachana mwanzo unaanza tu kuona tuvuruga vuruga huko ukikala na short no. Una fulani fulani. No, bagarsoni babaya tu. Hatuko babaya. Juu Mungu sali tuumba, hakutuumba sawa sawa. Kila mtu alikia na vyake. Wanamke, kitu kia tatu. Mwanamke mwenye kuna thamani hatafutake umaarufu mbele ya watu. Unajua bamingi waliua usamani yao kwa mwanamke juu alitaka umaarufu ya haraka sana. Njoo unakutana hapa nagusia mpe kwa dada yetu. Benye unaweza muona anatia video ku TikTok, haiko juu anapashwa itia mejuto anasikia se aka kaso hii masiku ako napana maviews na anaanza nyonga. Unamkuta nye mshambre yake ashaanza nyonga, asiju kale kaso kanafanya nini? Eske uko tafuta umaarufu juu ifanye nini? Probleme haiko sema umaarufu, meko unapoteza usamani yako. Kuko tu sasa unaweza nyonga. Kumbe kuko garçon mwenye baba yake yuko ku TikTok nanyange kwa wako. Anakuona uko na nyonga. Siku garçon wake anakuja kupresenter kwa. Anasema ufi ni mwanao. Eske ufi sikumwone uko na nyonga ku TikTok kweli? Anita mtoto anambia sema no mtoto wangu. Mimi naweza kuruhusu kwa wengine vyote. Me huyu dada huyu usimuletee Mungu wangu. Problema ni nini? Unapoteza usamani yako juu ya kutaka umaarufu yenye haitakusaidia na kitu. Angalia tu pale kwenye uko. Eske vyote wenye unatia kumtandao ndio vya maana? Eske vyote wenye unapublia ndio vya kusaidia? Kuko vingine wenye unatia huko atafuta umaarufu, maybe kuna kuia so. Kuko sasa tunaweza tia video moja hivi. Kumbe kuko kaka tu mwenye yake wa watu ashakutageti anajuaka kwa hii tabia yangu ufie ndio mimi naweza wezana naye. Na kwa tunapita najuaka tu siku ndaoa ufie ndio ndaoa. Kisha siku mtu anaanguka mkonte yako. Anakutana uko unazomea hewa. Wewe uko tu mshamba uko tu ushaanza zomea zomea. Aseme bali sema hii video ya hii masiku kizomea unapata maviews. Sasa kumbe uko unazomea, uko na sana unaona mbona kuna nizomea?
Ufie huyu hapana. Kuko saa umaarufu unaweza tu unapoza thamani yako. Esi tu mweglise. Wewe ule tu ngali wa mpya, mimi ushajijulisha huko. Hakuna mali kuuliza. Ndio utasema hey, shie badada ya Kifuliru shie. Na kuma stati kuna kwa nati. Si tulipenda tu nana kwambia ile kitu. Shie badada ya Kishi shie. Kumbe kuko des fois kosa kufuchike itakusaidia. Kumbe kasema huko kasema nakupendaka mimi yuko na kuamushi. Omona kia mwambia nasha kuoa. Me anashangaza tunasema shie dada ya Kirega shie. Anasema ambo. Wewe unaanza jijulisha na hakuna wanakuambia jijulisha. Des fois kuko wengine kujijulisha acha. Salimia dada mko pembeni yako mwambie acha kuwa unatafuta umaarufu. Bakitaka tafuta wanayo asema wewe njoo. Ase huyu dada ndio anayesema huyu. Juu yeye njoo. No tena sema no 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 no. Acha nikwambie. Huko tu dada moya mwenye alipotezaka destin yake juu ya neno moya. Anasimama mbele ya watu walikuwa wa mingi. Mwa hii dunia mimi siwezi kuona na uchafu wote mwenye uko hapo. Kwa hiyo unaweza simama useme si wote bani mabuchafu. Kumbe na njoo mlikuwa bwanake. Siku alitano ule kaka akamwambia sasa ulisema tuko mabuchafu. Sasa unaweza uliona uchafu. Ndio maana kuko wengine umaarufu yenye usitafutaka juu inapoteza thamani yako. Des fois juu ya kuchunga thamani yako usitafute kukuwa maarufu sana. Esi tu hii monde tuko naishi ya monde ya internet. Ya kila mtu anataka kuwa maarufu. Dada mwenye uko hapo, conseil mimi nakupatia. Ukitaka kukuwa mtu wa thamani, usitafute kuwa maarufu sana. Kila mtu na kila fasi. Angalia siku zenye uko hapa Mbarara na ngisi wanakujua. Kila mtu anaanza kuogopa. Probleme haiko hapo, mais probleme wewe ulitafuta umaarufu ya kinguvu sana. Wewe unafika tu unapenda kila mtu akujue. Utakutana hata Fred apiga hana hata lazima kujua. Mimi tuseme natoka hapo ule shina sasa. Jambo kaka, mimi ndio fulani na mimi ningilia humu. Mbona mimi naweza penda niwe imba sawa wewe. Yes, alikuuliza. Alikuuliza kweli. Tunataka kusema no, mimi nabarikiwaka na ndio ya kwanza nakuona. Mimi si mimi nabarikiwaka. Anabarikiwa na wewe wapi? Ambia mwenzako kuwa na yua chunga umaarufu wako. Chunga samani, usitafute umaarufu. Si tu wa dada yetu. Tusitafute umaarufu. Tuko hapa tujuana. Tumekutana nao. Mekuko tu fasi kwenye hawezi fika, nyumba hawezi fika ndani. Kuko tu nyumba ya garçon hawezi kutambulisha kwao. Jungisi wazazi yake wanakujua. Ni nyingine monde. Unajua she watoto tulelewa na wazazi yetu banatuedika. Kwa sababu unakutana nako unapenda fi. Meso unafika mwana unakutana kwa mkritiki. Huyu dada huyu ni bure. Wewe unakutana ushamkufa sasa ndaanzia wapi kusema ke huyu njoo mimi napenda. Ngisi ashajijulisha mwe peke. Baba wanaanza muogopa. Opako ukisema mwenye jina yake sasa ile shetani katika jina. Hata faiblesse ya mtu. Mu relation zetu. Ba mingi waliachana parce que garçon mwenye ulikuwa naye hakuwa anajua garder émotion zake. Ye saa zote anaweza tu réagir ngisi anataka. Saa zote anaweza tu tomboka. Jiulize tu, mimi nishakasema uko unapendana na mtu, mnakosana naye, hana tu haya sema mimi nakuwaka. Kisha unaolewa naye, haki ya Mungu atakuwaka siku moja. Mtu wako kwambia tu asenda kuwaka. Wasi unakuwa naye atakuwaka tu. Des fois kuko mtu mwenye si tu wagarso wenye yuko hapa, usamani yako iko ngisi unaonesha emotion zako mbele ya watu. Ai tu unaweza réagir. Kakitu nikapata hapa, no ushakanenepesha sema no, ifo nijue tu kiundani. Bilikuwa haya. Des fois mbele uoneshe emotion zako, ikala kwanza uwazi. Nini za sukuma mtu anafanya hivi? Wala muulize. Unakuko tu mtu mwenye bali mzarawaka juu ngisi aliweza manifester emotion zake mbele ya watu. Anasema huyu garçon huyu yuko kucheza naye. Anaweza kuwa mtu huyu. Garçon anaweza loga tu na unaanza kute mlozi wa garçon si akuona huruma. Yake ingia mmoja anza wachinja nyinyi wote. Sasa ngisi tu ulimanifester zile emotion zako mbele ya watu. Wanasema huyu hakuwa mzuri. Uko mbele ya wenzako. Mimi angalia na kama Kinwa atanisamee, mimi nataka kwa mfano kwao. Unakutana hata iko na discuter juu ya match tu. Real Barca. Mengisi yake anza discuter mo pale. Unaweza seme yeye asharangura mpaka na sauti na mwenda. Yeye we. Nalalamika mpaka unasema kwa hii. Kakitu nikapata hapa. Mais façon yenye atareagir pale mbele ya watu. Des fois frère, kama uko na emotion za ule zirukia mwenye ndio mwenye amu anakujua tu fresh. Mais mbele ya watu jua garder emotion zako. Mbele réagir, waza kwanza. Nini za tuma mtu anafaa hivi? Niambie garçon mwenye kwa wapi. Inawezekana huko mu relation na fille fulani. Mimi anakukosea, usivunje pale pale. Nili watu kuna kuamba la. Waza kwanza. Siku moja nilikuwa kwa internet nikaona ka video kamoya. Bibi na bwana. Sasa bwana akafanya erreur. Bakamfunga ku prison. Bakasema banamfunga miaka 20, banamfunga 20. Sasa ilifika 5 bibi akaona hapana, bwana naweza sikia kumpoteza na staki, pengine nichange batoto. Akaenda lala na juge mwa akamwambia sina ya kupatia. Mimi napenda nilale na ufungule bwanangu. Juge akasema hakuna shida, akalala naye akafungula bwanake. Bwana anafika munyumba anasema vyangu juge amenifungula tu. Mimi naona 20 yene bananiambia sema nirudie tu kunyumba. Bibi anasema bwanangu hakuna shida. Banafanya mwezi mmoja, miezi mbili, miezi tatu, bibi anasema no. Baba fulani niko nataka kuongelesha. Niko nataka kuongelesha. Anaanza kwanza mpango. Unaya shie wa Kristo. So unaona nataka kosa yako au kose andiko yo unachimbula pale. No, unajua Biblia inasema palipo na nguvu pana udhaifu. Mahali kwenye mbo mtu tu yeye peke ni udhaifu na batumba na bulongo hawezi kosa mu udhaifu kidogo na defo unaweza pondekana. Bwana akasema kwa kubii utasema nini? Nasema unajua na Yesu naye mbele ndiye alisemaka Baba wasamee maana wajua walitendalo. Sasa kwa kumalemo sasa unajua na Paulo alisema tusameane sisi kwa sisi. Sasa nitakwambia kama una walikufungula ni juu nililala na ule juge ya Bwana akapenda asikie vile. Funga vitu rudie kwenu. Funga vitu rudie kwenu. Sino vile nakuchinja leo. Sasa bibi anaona bwana shatomboka acha. Bibi akamwambia sawa, mimi naambia juge akukamate tena juu 20 yako ilikuwa yaishi. Ulikuwa pumzika tu mwa basi. Bwana sasa hakuna shida. Bishie pale. Bishie pale. Usafe nini? Bwana hakuwaza kwanza. Angekala pengine kwanza reagir. Unajua batu wa mingi sana sisi tukushe wa garçon. Tulipoteza marelation zetu. Juu wakati yenyewe tulikosewa hatukujua jinsi ya kureagir. Pale pale. Imagine tu na fia na kukosea, ushaandikia mamake. Mama mimi na regrette sana na fia wako. Siku ulipenda mamake alikuwa kabaya. Au ya wana kwanza, mosha tu mwandikie. Mama mimi na regrette fia wako. Kama ni iko na roho ya kichawi kilozi. Mpaka mama anajiuliza, vipi hii juu garçon niandikie hivi? Au yabata kuku kwao. Mengi si unaanza reagir. Ase nishaje na nimero ya papa nimwambie. Juu unasikia si papa kabisa. Mbona nilikuwa napenda mtoto wako lakini uko na watu wako wazazi yangu au anza kupiga kosa. Mimi jiulize tu, kunaanza fikia ndio ukiona mtu mnjia asema alinikosea sana. Alinikosea. Des fois mbele sirike ikala waza kwanza. Ndio maana Yesu alisema wasamee maana hawajui walitendalo. Maana balikuwa balifanya kitu mais hawakuwa najua walikuwa wanafanya. Ambia garçon kwa pembeni yako mbele reagir kuwa na waza kwanza. Usikuwa tunafanya fanya kitu tu kwa kufanya. Usikuwa tunafanya sisi tu napenda nifanye. Angalau tunakosana, mlikosana nyinyi wawili. Mimi unaanza kiangalia angalia kila mtu mwasema no. Unajua Fred mimi nashangaa na ule fie. Ni mubaya kweli. Kumbe ile bwekunda tu ni ya mubaya. Bako unaanza mwambia na ase no na ni achoko na huyu mafuta kana mpaka. So unaona tu unaanza reagir na ujue. Et c'est pourquoi maandiko nasema mtu wa hekima na akili hareagir yake kwanza pale pale. Mimi anaikalaka na repose akili yake. Anitia kwanza chini anajiuliza nini nisatuma mtu anafanya hiki? Juu na mie mimi naweza amka mwa hiyo leo. Hakuna mtu mmoja amka mwerewe. Mbele reagir wewe garçon mwenyewe kwa waza kwanza. Tulipoteza marelation zetu. Jua Ikalaka kwanza tuwazi. Kitu kya ine kwa dada, anafanyaka attention sana na development situ ya mwili yake. Acha niseme hapa, sitapasema sana juu kuko watu wenye hapa ndio toshia maswali. Unakuko tu kidada kenye utanaka kinanenepa mubaya. Unajuliza kama bikwa yolo kinaweza fuata na sport basi mwili kwa hivi. Mimi unajiuliza bikwa eh. Dai zinaanzia mtumbo. Ndio kila mwana kona sema no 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 no, hapana. Kama mimi naweza oa me. Tunaanza kujije. Des fois kwa anafanya development juu ya mwili yako. Kuanzia kuusafi na kungisi tu uko pale. Uko dada, me hauwazake juu ya maendeleo ya mwili yako. Huko tu dada mwenyewe unakutanaka nikashindikana. Meta yake inatuma tuache kukangalia. Kakienda toa sadaka unakutana tunakuwa kiroho pale. Hora basa. Kumbe hapo ndio kitu tunaangalia tu. Tunaingia kiroho. Na kama ni mwimbaji tunapenda hii tu ya kwa mstari ya mbele kila dimanche. Juu sasa tuko bado tunaangalia kidogo, tunapiga sambu yako manjanja. Asante mwajenga hii kanisa. Alitia mbao mubaya. Oro niko na miaka hapa mesona. Mekuko tu mwingine tu akipita katika jina la Yesu. Tunataka tena ni mara pili. Na shemasa kifaa ile kumutia pembeni yako mwagizo unaanza nungunika. Ah, leo sikuabudu Mungu bien. Haiko sasa juu atmosfera mzuri kwa mkanisa no. Mejuma alikuwa pembeni yangu. Hana development yoyote. Ni dada mimi hawezi kwenda ongea naye tu. Akiongea na wewe des fois unasikia sangisi kuko harufu mwa hivi ambayo. Ndio niseme, ushiba garso hatuwezi nuka sawa dada. Ah ah. Meba dada. Ukiona dada mwenye ananuka, maana ananuka tu kweli kweli. Juu unakutana tunaweza ongea na mtu na ule dada ukiongea naye. Kuliko ndio aseme kaka si sai biishi. Mme kaka mimi anasema dada yangu biishi. Juu unanisumbua. Des fois fanya development juu yako wewe peke, juu ya mwili yako, juu ya kisi huko. Usifurahi tu ase wewe unaona. Sawa. Siku ndio nakuwa najifariji ase. Sina lazima munione. Mepoto bataniona. Sasa kama tukuona hapa tutakuona poto. Shie ndio tuko na uwezo kuona. Sasa uko poto wa kuona. Jina la Bwana libariki. Mimi nasikia sema mtoto mnakuwa mafasi ya kufanyia masporo. Sio ndio hata mwana kwa masporo ya wadada. Naona jijengea kamwili ka bien. Mimi angalia sina kwa. Wewe kwanza ni wa mubaya, ushatia makucha ya huku. Ndio tukona sasa ni dada ni mzimu. Please hii make up hapo. Tunawasabu hadi dimanche. Nyie ba muige kwenye ba dimanche. Ndio sio unakutana asikia haiko. Haiko fulani huyu. Wote ushajalisha mabunga. Unasikia kuna mamakala na nywele za umu, kumbe nywele zako ziko malaki. Shida. Kwa naangalia hata na maendeleo ya kuvala. Acha nikwambie kitu kimoja wewe fimo huko. Kuko sangu ya mbao unaweza vala. Unapita mbele ya mtu mwenye yeye ndio alikuwa anapanga kuoa, anakuacha ile siku. Situshie wenye wazazi wetu wanaingilia huko. Ombe wengine wenye wazazi wako huko. Me mzazi wangu anikala pale unapita, wewe unaanza kuona. Ndashika hata kumwambia mama papa unajua ule pie. Yeye peke tena basi achia tu pale. Hata unaweza endelea ameachia pale. Wewe unaanza musenga atakuwa mudiza. Wewe peke tu jioni. Ngisi huko cha usabie musenga mudiza ngisi huko. Utakuwa mzee. Tunaangalia na mwili wetu. Kwa unaficha miaka. Ndakuwa ningali jeune, wewe ushakuwa mzee. Ndio tunakuwa ile couple bibi anakuwa mbele bwana nyuma. Na sasa ndio nilimuoa tu ni mama na papa ndio wanikazaa. Bana kule dada anakuona ule dada anakuwa na tabia mzuri, kumbe mie sikuangalia tabia. Nje wanaona apparence, mais ndani ndio ile tabia itatumika. Sasa si Tushe wahubiri tunapenda wa mzuri mwenye hata wakisema bibi ya fulani unaope uko unacheka unasema haleluya. Asante Yesu. Mais acha kuko mhubiri mali tubiria yuko atubiria nishabambia Mungu alitubiria vitu ya mamiguso miguso hivi. Kuma na basi tena penda sana ile tena. Kisha akasema vyake vyote. Oh bwana mke mwembamba papa papa. Dimanche ya kufuata. Bakasema tunakaribisha mama pastor. Tofauti. Ki mama pastor kifupi, kinene, machafu. Yeah. Sasa kwa ndio maana pastor alikuwa anafundisha hivi. Des fois dada mwenye uko humu, fanya maendeleo ya mwili yako. Wewe kijichunguze. Usijifutikie mparfait asije uyanawa, ushakanza ka parfait pa unakuya. Atijuza tu harufu ya makwapa na parfait itakuwa maiti. Sio nikala pembeni yetu. Tena kwa hii makanisa yetu za viti vinabanana na. Ndio tu tusha watu pale tu. Tushafunika mapua. Banaanza sema na gonjwa ya gripe, kumbe iko gripe. Wewe ndio unataka nigombeshe sasa gripe. Kama dada yuko pembeni yako mwambie fanya maendeleo ya mwili yako. Bakaka kitu kia mwisho kwenda kusia. Kaka mwenye na samani au garso wa samani haneglijake apparence ya mwanamke. Acha nikwambie kitu kimoja. Des fois kuko film unaweza kutana hapo kanisa. Banakwambia mbaya juu yake. Wewe umeona tu na mshishe. Mtu haiko vinaonekana, me mtu ni venye viko ndani. Ndio maana maandiko yanasema kenye kinajaza mtu ndio kenye anatoshaka. Kuko mwenye kwa hapa kulingana tu na apparence yako na mzara waka. Wewe unapendaka tu ule ushindikana. Bule bule bule. Bo tunaonako mkanisa saa yote nje. Pale niseme juu ya wakaka. Kuko moneza négliger leo. Kumbe ndio mwenye Mungu alipangaka kesho utaoaka. Ndio ulimnéglige leo mwa kanisa. Ndio maana kwa kitu kile nikiajifunza. Kijifunza hapa jana jana. Sasa biko nasema mwanamke usimsemake kaka. Basi oh no nakueleza. Na ni wa mubaya kweli. Kisha unapo sasa tunashindwa drage juu ushamsema mbaya. Kumuni kuanza mtambulisha. Ushamtukana kule kuanza mtambulisha. Bana msema tu asemie na ule hapo. Sasa pendaka ule uchafu ile. Kumbe kesho utakutana naye. Njoo unasikia ushasikia hata kumbeba kule kwa ndasi. Juli muneglige siku moja. Kuko mwenyewe una néglige leo. Kumbe njoo mwenye kesho yako atakusaidia. Ukikuwa garçon mwenye uko na samani, usineglige yake mwanamke, mupatie respect yenye anaweza kuwa nayo. Jina la Bwana libariki. Jina la Bwana libariki. Kama nikala pembeni ya garçon mwambie usineglige yake mwanamke. C'est pourquoi nilisema bien na mubible hakuna kwenye unajua samani yenyewe alikuwa anaima wanamke mwagano la kale, mwagano jipya. Mungu alikia découvrir akasema ipo tuwapatia. Usineglige yake mwanamke. Ende hata basha tukomalia hawa baba wazazi yetu wa kwa mimi. Wenda siku alikuwa na ule bibi yake alikuwa na msaraba. Meleo kuna msaidia. Na mwenye mwingine alikuwa ni wa mzuri, ndio mwenye leo iko namfanyia kama mbaya. Nusema usineglige tu namuona tu hivi ase ah ah. Huko mwingine unaweza mneglige, mimi ndio kesho yako. Amen. Wale tu washataka sije. Ule dada ni baraka, naona kamatisha. Ube kesho. Jiulize kuko nabii Mungu anaambia wewe wa baraka. Sasa jiulize kama kuko siku alikalaka akatukana wa baraka. Bilikuwa siku asimame mimi naoa. Bilikuwa siku asimame mimi naoa baraka. Tuko hapa sie wote. Kaka mwenye uko hapa usineglige. Esu mwa hii monde ya leo. Ye bana mke yuko anatusomesha na kutupatia malaro, usimdharau. Salimia kaka, mwambie una mbele, usimdharau. Jina la Bwana libariki.
Usizarau mwanamke. C'est pourquoi ukiangalia mezali inaanza na mashauri ya baba kwa mtoto, menaisha na mashauri ya mama kwa mtoto. Mama sana maliza iko na shauri ya garçon wake mwanamke wa mzuri. Mais baba alipana conseil kuanzia ku chapitre 1 mpaka ku chapitre 29 wala 30, parce que inaisha na 31. Mama iko tu na chapitre 1, mais chapitre 30 baba iko naambia mtoto. Mesikia baba hakuambia tu mtoto qualité ya mwanamke wa mzuri, mais baba aliconseiller mtoto juu ya avenir. Alimwambia njia zinaweza kimbia, njia zinaweza fanya hivi. Huko anamwambia usikuwe na kiburi, kwamba usizarau. Donc baba alitia mashauri. Ndio maana kama uko na baba usikuwe na mkimbia kwa hii mama. Parce que nguvu ya mtoto haiko tu ni mtoto wa miaka mingi. Mais nguvu ya mtoto ni jiko na maagizo ya babake ndani yake. Meshi wote hapa tubana bazazi. Mais auende ba kuconseiller. Des fois tu bataka kitu, tu upate tu mashauri kwake. Tu bataka neno akwambia. Kuko utafahamu ya mbaya tu. Tulishindwa pata mashauri ya wazazi yako, si tu ya baba. Kuko siku utafanya ere, ukiangalia parcours yako atakwambia mtoto wangu, sikudharau mamako. Sisi tulionaka kuko papa mwa ni nani mtumishi tu wa Mungu. Meba kitambulisha bibi yake, hapo fupi wewe unasikia se madam my biscuit, my bongo. Mbona sasa papa njoo wapi? Des fois usizarau. Salimia garçon pembeni yako mwambie usizarau mwanamke. Tusalimiane mwambie usizarau mwanamke. Lakini na wafie nabo na nyinyi msiko na tuzarau. Na nyinyi msiko na tuzarau. Unakutana tusha. So unasema se ule garçon hana kitu. Sasa wewe sikuwa sinavyo, bie sina sio kwa navyo. Ngushe kwa tu asi hana kitu atanibeba. Kule kule tu wenyewe wanabebana. Ulipenda kubeba? Wewe ulipenda mwende muolewe muoane kule kuma wingo wingo mbinguni. Wengine siko na wania. Donc kule kule. Mwaso na papa Dani huko katikati yetu asema wai pesa sogea huko mbele. Wewe unaanza wai pale mzara wako. Leo sijole kuna mtoto Ottawa na bibi Ottawa. Wewe unajua kama angemzara wako leo angekuwa naye. Cheza wewe unakuwa na mtoto na bibi Ottawa. Kwa hapo mwalimu nyasha hapa. Cheza wewe. Usizarau. Usaveni nikwambie kitu kimoja. Huko tu mtu mnaweza zarau leo. Leo haimaanishi sitakuwa vile siku zote. Kitu cha kwanza kilijifunza kwa Mungu. Mungu njoo wa kwanza mwenye haiko mwakati, mimi anatembeza watu mwakati. Des fois Mungu anaweza kutembeza mwakati. Anakubali uko kaka, unasufiri maisha ya ajabu sana. Mais tu kesho uishi maisha ya bien uko kaka. Asa chakula kati Mungu anitese mu jeunesse yangu, afanye vieillesse yangu niishi bien. Na ubia anipatie maisha bien mu jeunesse, mais mu vieillesse anitese. Au moins nifundishe leo juu kesho niishi bien. Kuko tu mwanza zarau leo, mais kumbe ndio Mungu alipanga kesho uishi naye bien. Et c'est pourquoi wakaka wenye biko ukiona dada na kudharau usimkazake. Acha wakati taongea naye siku moja. Jina la Bwana libariki. Unajua kuko pesa, kuko garçon mko nafuata leo jiko na pesa. Et c'est pourquoi cha kufanya esclave wa kulala na wewe kila siku. Kila kukupatia na kupatia kila kukupatia makuta na lala na wewe. Juu wewe hauone avenir. Acha nikwambie, kitu kinokitaka ukue jeune wa pia. Kwa unaona venye haviwezi onekana na unavifanya. Mwa hii maisha tuko tunaishi muta. Ona kesho wenyewe wakuona. Sikia nikwambie, huko mtu mwenyewe haiko hana pesa. Mais zozote tu zile mimi naonekana. Jiko na gari. Kesho kikufa atakukataa. Akiona tu anasema mtu anafaa abadamu. Angalau yuko mkichwa ya ule kaka. Parce que mwanaume haiko siko inaonekana, maybe kwa mkichwa. Kuko mwenye avenir yake ya kesho inabeba kukua yako stari kesho kwa tafuta leo. Kwa dada, kitu cha sita, mwanamke wa zamani hakwake na boga kusema hapana. Unajua kuko tu kama ananiambia kase ule dada tushinda mfano. Mais depuis tunamfuata ashashinda tuambia hapana wala ndio. Iko na boga kusema hapana.
Wa kwanza wenye wanajivunishiana wenye wafanya. Anza kuya tu kwa juu tulishindwa mwambia hapana, yenda sema ulimuitika. Njoo unakutana tu akifika mbele yetu anashita pasi, si bure ile. Ukijua kisa na kusema kule nje, kumbe unaweza kuwa na maamuzi ya kujua sema hapana. Na ukubwa ya Meshaki, Shadraka na Abednego, jua walijua sema ndio wala hapana. Ukijua sema ndio, usiwe na kuwa na lugha ya kukatala dada. Ase nikikatala lugha sitakuwa. Kuwa na sema ndio wala hapana. Si basi. Usiwe na kuwa na lugha ya kusema hapana. Wewe unasema tu ndio ndio. Dada, kama unakutana anaweza kuwa hata akupende. Mimi nakwambia ndio, anasikia ndio kwa kusema sasa hapana. Asema niliona nikisema hapana atazimia. Si yeye ndio kwanza kuzimia basi. No, niliona nikikatalia mwalimu na si mwalimu mkanisa atazaraulika. Mimi ndio kwanza kuzaraulika. Hiyo kusema hapana. Usiogope asije juu iko hivi. Mimi usikuwa nakuwa na bongo kusema seme sienda sema hapana hai. Kila kitu wewe ni ndio ndio. Dada wa samani mwenye anajua sema hapana wala ndio. Salimia dada mko pembeni yako mwambie kwa anajua kataa. Mimi namaliza nakwambia wadada ya mwisho. Vile mwenye na samani pia ni mwenye adepende na mtu. Hapa tutakazanishia sana. Vile mwenye iko na samani ni mwenye adepende na yote mule. Kuna siku hapa. Huko tu vile mwenye ashakuwa mfungwa wa mwanaume hapa. Njoo anadepende na yeye. Oh, nikimkatala ndatoka mbali narudia kwetu na kibaya. Sasa kati upoteze thamani yako na unabakia pa na unabakia Mbarara, wala ujenge thamani yako na unarudia na kibaya. Yapi ndio mzuri? Kwa hiyo kile thamani tunasema wanakutosha kule kule na kibaya kuleta tena hapa. Mejua ujue unakuwa independent wa mtu fulani. Ndio unakutana siku zote miaka na miaka huko unateseka tu yake. Kila siku wewe tu unalwana. Kila siku wewe unaomba naye. Fio wa samani ni mwenye haiko independent wala hafungwe na mtu yeyote ule. Jina la Bwana libarikiwe. Ambia kama mwenye dada mwambie acha kukuwa na kuwa independent na garso fulani. Na siku ukijua kile utakuwa unachunga thamani yako, maisha yako itakuwa bien, lakini kama ukijua utakuwa unatesa maisha yako kila siku. Njoo unakutanaka, njoo una dépendre naye, iko na uwezo wa kuambia kila kitu. Unaweza kuwa na mtu wa kuchambia mamako na babako na unajisikia tu uko bien. Njoo una dépendre naye. Angalia sisi mnaishi hapa. Juu mna dépendre bafie ba mingi hapa wana dépendre na bagarso. Bila ule garso hawezi vaa. Bila yeye hawezi kuwa mzuri. Bila hawezi kuwa tena haudépendre tu na mumoya, mna dépendre na ba mingi. Et c'est pourquoi katika mojawapo ya kuchunga thamani yako usikuwe na dépendre na garso yoyote ule maisha yako. Si mwenye yakuoa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amoja kwasha kuoa. Mimi mwenye ya kuoa usha dépendre naye. Nyanya anakupangia journée zako zote. Unasikia nakwambia no saa hii nikute mdau. Huko tunajizaraulisha. Asijua kupatia makuta ya kuuza mafuta. Jua kupatia makuta ya kuuza nini? Dada mwenyewe hapo. Sasa ukitaka kuongeza thamani yako, usikuwe dépendre na mtu yeyote ule. Mungu atubariki. Amen. Mtu inaanza malizikiana tu kusimu. Nasikia tu mtu ashapenda dada fulani anatafuta mwenyewe na namba yake. Ndio maana nasikia ba mingi wapende tuongeze magrupu ase jua manamba zao zinatwaliwa mule sana. Lakini naona wanzatu wala zetu mule sana. Sasa niseme kama badada haiko biashara. Na sema kujipoteza na nisema pia sisema sema usikie kanisa hapana. Lakini usipatie kila mtu muda wako kama umesikia nisema hivi. Parce que haiko kila mtu ndio ana merite muda yako. Huko mwingine mwenye ulipatia jana, ndio maana leo uko na regrette. Juu alipoteza hakuna kusaidiana. Angalau kama mlipendana naye kata. Ile kata kama ungekuwa na mtu mwenye uko sérieux kama leo mume wako, juu hangepoteza. Mais ile fo ulipatia kila mtu. Ndio maana uko unakutana leo wa mingi bashaipoteza na tunazo na saba nazeeka juu balipatia ba aventurier. Asa siseme aseme mupotee mwende a a. Mais usipatie kila mtu muda yako. Huko tu mnaona kuna unaweza mpatia muda wangu gaso.
Par rapport na ngisi unamuona comportement yake, façon anajikamataka, ngisi wanamsemaka, una comprendre que mimi naweza patia huyu muda wangu. Ngisi iko tu. Mimi kumuona tuna huyu siwezi mpatia muda wangu. Juu haimérite. Kama unasikia nisema. Mimi nasema seme bapote hapana. Tunawaona hapo kanisa, tunawaona hata sama unaweza muone kwenda mu kwanza hutapenda mwenye ukuona hapana. Mimi tunawaona. Njoo kile kilikuwa nasema hivi. Mimi nafikiri tunafika mwisho na mtabebea mzee microphone kama iko na ya kuongeza kwa msaa tunamaliza.